Tukimaliza mkutano mkuu ambao utakuwa tarehe 2. Tukimaliza mkutano mkuu ambao utakuwa tarehe ngapi? Tarehe 2. Kutoka tarehe 2 mkutano mkuu tarehe 2. Kuanzia hapo siku yoyote jijini Dar es Salaam. Kwa nukta hiyo nikaribishe maswali kama yapo ili tukaendelee na shughuli nyingine za kulijenga taifa letu la Tanzania na kuijenga Yanga yetu. Maswali kama yapo, karibu Zai. Yes, tumeanza pre-season na tulianza pre-season hapa uwanja wa Gymkhana, lakini siku ya jana Jumatatu timu ikaripoti kambini, wachezaji wote wa Young Africans wakawa wameingia kambini plus hao wawili wapya ambao hatujawatambulisha. Na Avic ulinzi ni mkali sana sasa hivi, huwezi kusogea pale. Wachezaji wote wapo Avic Town sasa hivi, wameanza maandalizi kuanzia jana, leo na kuendelea. Nafanya mazoezi sessions za asubuhi, sessions za jioni, asubuhi, jioni. Lengo ni kuhakikisha tunakimbizana na muda na timu iwe imara, msimu unapoanza tuweze kuwa katika kiwango kizuri, kwa sababu ukiangalia changamoto tunapitia mwaka huu kwa timu zote ni ratiba ya pre-season kuwa imebana. Kwa hiyo walimu wanafanya jitihada kubwa kuhakikisha wana balance fitness za wachezaji, lakini tactical wachezaji wanaelewa mipango mipya ambayo walimu wanakuja nayo. Swali la pili. Nani? Karibu.
Kuna namba 6 pale. Mpaka sasa hivi bado ufafanuzi mzuri. Ile namba 6 ile pale imehang pale, imekuwa pingi pale.
Yeah. Namba 6 ni top signing nyingine ambayo tunaifanya season hii. Of course tumeshaifanya season hii. Na niwatoe mashaka wana Yanga, maana nimeona story ni nyingi, rumors ni nyingi sana kuhusu namba 6. Kwanza Yanga haijafanya mazungumzo yote na Morris Chuku. Naona mmemwandika sana. Ni mchezaji mzuri, lakini klabu yetu haijafanya mazungumzo yoyote na Morris Chuku. Namba 6 ambayo tunakwenda kuitambulisha kwangu mimi, ukiondoa Aliou Dieng ambaye amejiunga na Valencia, top number 6 nyingine Afrika ni huyu ambaye Young Africans tumemsajili. Top number 6 kwenye quality zote, ukiondoa Aliou Dieng ni hiki chuma ambacho tumekisajili. Unajua uzuri wa CAF Champions League msimu unaokuja, kombe halina mwenyewe. Kule sasa hivi Al Ahly hayupo. Kwa hiyo ni gombania goli. Hakuna hata mtu tunamhofia tena kule. Yaani mwaka huu kwenye Champions League Yanga hakuna mtu yoyote tunamhofia. Kule bingwa wa muda wote hayupo, yuko shirikisho. Hivi Singida anaweza taarifa kweli kwamba Al Ahly yupo kushirikisho? Wewe na anajiandaa kwa Rwanda, taarifa hawana. Waambieni Ahly wako naye kwenye Confederation. Kwa hiyo wana Yanga, nazungumza leo japokuwa ni mapema, lakini ndio moto wetu huo. Hakuna mtu tunayemhofia Champions League next season, ni gombania goli. Yaani fumba na kufumbua, msimu unaokuja mtatushikia mbali ndugu zanguni. Signing ambayo tumezifanya, unajua Yanga tumeanzia hivi. Signing tulizofanya sasa hivi ukiziangalia unaona kabisa hapa mtafute mtafute hapa. Unaona kabisa yani. Kwa hiyo sisi wala msiulize malengo. Sisi hakuna tunayemhofia tena huko Champions League. Al Ahly mara katikati kama ni kidogo, mara katika barua kafu mara kidogo sijui na ina nini atakurudi na nini, tuibakia wenyewe. Lango lipo wazi. Tutagombea goli huko. Kwa hiyo top number 6 tutamtambulisha. Yupo tayari, yuko Avic Town sasa hivi anapiga pasi tu. Na akatazama ule uwanja safi, pasi zinaingia tu. Sasa hivi ndio engineer alikuwa anatumia hapa, engineer alikuwa anatumia clip hapa. Pasi anazoingiza namba 6. Mpo kwa mbali, mnaweza mkaona kidogo eh? Pasi anapiga yule shilingi 6. Ah, basi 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 engineer. Hatari. Top number 6 yani anaweka huko, anaweka huko. Hatari. Shilingi 6. Amekaa kikao na Diarra, huyu namba 6 amekaa na Diarra, Diarra amemwambia ukipiga back pass kwangu tunakata mshahara, wamekubaliana. Diarra move ikianza 6 yetu ikipiga back pass, Diarra punguza $100 kwenye mshahara. Hivyo vitu zai sio peke yako, wanaoguna ni wengi.
Yaani akipiga back pass tu Diarra achukua dola 100 mfukoni. Yeye akisha turn tunakwenda mbele. Uko wapi Sheikh Toure? Shalulile uko wapi? Inawekwa huko. Huu msimu kuna mechi itafika, afu sija huyo mzee pia ni usajili mpya huo. Kuna mechi itafika huu msimu. Kuna mechi itafika. Kuna mechi itakuja huu msimu. Tutaweka Mzize, tutaweka Sheikh Toure, tutaweka Shalulile, tutaweka Zokwani, tutaweka Chuga namba 8, tutaweka namba 6 Mwijage. Okeo namba 4. Utakuja mechi hapa huu msimu. Yaani sisi tukianza tu tunashambulia. Yaani Diarra akishika tu kwa Okeo namba 4, Okeo anatia ndani pale. Watu huyu. Jamani jamani jamani. Maana mtu akaandika tu Yanga mmesajili washambuliaji wengi wanacheza wapi? Wanacheza kwetu. Wewe tulia. Hao wanacheza kwetu. Yaani mwaka huu tunataka timu inayoanza tuikupa line up. Roy Kudunde, kiona benchi Roy Kudunde na wale wanaokaa nao jukwani pia Roy Kudunde. Maana kuna ambao watakosa nafasi ya kuanza mtaona jukwani. Wewe imagine jukwani umekaa na Sheikh Toure hapo. Alafu ndio timu yako Yanga ya wiki ijayo inacheza nayo. Akamwambia nimepumzika leo na kusubiri wewe. Sheikh Toure huyo. Hivi kuna siku mtanikumbuka kwa nini hili jina nalirudia sana. Sheikh Ibrahima Toure. Sheikh Ibrahima Toure. Watateka. Kuna siku tu usiokuwa na jina mtachukua, mtanikumbuka maneno yangu. Top striker jamani. Achana na yule mbuni yule, achana naye. Top striker Sheikh Ibrahima Toure. Wote teka. Mwenyezi Mungu fundishe kunyamaza. Lete maswali bwana. Swali zuri sana. Mimi ripoti ya mwisho daktari alionipa aliniambia viumbe hivi tarudi uwanjani Disemba. Lakini tumegundua Mzize na Job ni extraordinary. Yaani recovery yao sio recovery ya kawaida. Mwezi wa 10 Yanga na mechi na nani? Ratiba si mmesoma ya ligi nye. Wamo. Extra mshajua tayari wamo. Ni wale zetu zoezi watakuwemo. Extraordinary human beings. Yaani recovery yao imetushtua. Kwa hiyo ile Disemba ilikuwa ni matarajio, ila uhalisia sasa hivi insha Allah huenda mwezi wa 10. Kama kuna mtu alifikiri ile Disemba ratiba yetu imewahi kidogo tutamkosa Mzize, yumo. Kwa hiyo mtachagua nyie sasa. Winga ije na Albert Kangwanda au winga ije na Mzize. Halo. Karibu bwana. Sawa.
Yaani kwa usajili ambao mmefanya mpaka sasa hivi zaidi ya wazao wa tano, nasikia kuna Madii pia, lakini pia nimesikia ndio president akisema, lakini pia amesema kuna usajili mwingine wa mchezaji wa kigeni. Sasa tumeshamuona Peter. Mwanzo ulisema wawili, kama Peter jana, maana kuna wengine
Wawili bado.
wanakuwa watatu tena
Yaani wewe si umeona Peter? Si nimeongea hapa?
kigeni
Bado professional players hawa wawili hatujawatambulisha.
kwa
Jadu, wewe ni mwandishi. Mambo ya timu yanakuogopesha vipi? Wewe unakutana na Yanga wapi? Kwa hiyo unakuwa na wasiwasi, yani unakuwa na hofu. Hujaogopa? Sasa mbona unataka kupunguza wachezaji wetu?
sijaogopa, ila kuna interview ulisema kwamba kuna pro player wawili wanakuja. Kwa hiyo sijui kama kuna mwingine watatu.
Anakuja mwingine.
Kwa hiyo kwenye kile ambacho jana watu wamekiona kwa Peter Shalulile ni by the way ni usajili ambao umezungumzwa sana kwenye simu, kwa maana ni usajili mkubwa.
Yeah.
Sasa kikawaida tu kama mtu unaanzia 10 kwenda 1, 10 haiwezi kufanana na 1, maana yake 1 itakuwa ndio kubwa zaidi. Kwa kama tumeona kwa Shalulile imetikisa vile, kwa watu wanaokuja bila shaka itakuwa ni mkubwa zaidi.
Mkubwa zaidi. Sure.
Nataka nifahamu kwenye bajeti ambayo mmeitumia msimu huu mpaka sasa hivi kwenye usajili na majina aina gani tuyategemee na yatakuwa ni makubwa kiasi gani kwenye usajili.
Sawa. Kuhusu bajeti ya usajili, bosi wetu Ghalib Said Mohamed GSM msimu huu alimuita engineer kikao, akamwambia President, nataka tufanye proper scouting, tutafute top players, alafu kuhusu budget niachie mimi. Budget ambayo imetumika ni bilioni 15 shilingi za Kitanzania. 15 bilioni. Yaani waandishi wa habari ambao mpo kwenye magazeti mtakuwa sahihi kabisa mkiandika kikosi cha bilioni 15 kitashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania. Kikosi chenye thamani ya 15 bilioni kutoka kwa Ghalib Said Mohamed GSM. Na kuna mchezaji mmoja juzi GSM kazungumza naye kwenye simu baada ya kupewa jina, bwana bosi huyu naye anarukaruka huyu. Yule mchezaji amelia sana kwa sababu alikuwa na haraka ya kusaini huko. Lakini tulimwambia wewe sema unachokitaka. GSM ameuma meno. Ameuma meno. Ameuma meno GSM. Ametaka Yanga tuwe na timu. Yanga tuwe na timu. Yanga tuwe na timu. Mzee Mpili meno ya wote yenyewe. Ubora wa hilo chama. Yaani chama ambalo ukifika tu uwanjani mwenyewe unajisikia raha, yani unasikia raha, huna pressure. Hilo chama ambalo GSM kalitengeneza, hiyo pesa ambayo ametumia, no stress. No stress, yani no stress. Kila aliyekuwa ndani mtu, aliyekuwa benchi mtu, aliyekuwa jukwani mtu. Hiyo ndo Yanga tulikuwa tunaitafuta hiyo. Hiyo ndo Yanga ambayo kila mchezaji ukilegea tu kidogo haumo. Si msimu uliopita Maxi Mpia Nzengeli amecheza mechi za Yanga mpaka hata kufanana na logo yetu. Uongo? Kacheza mpaka hata kufanana na logo ya Yanga. Yaani kila ukimwona Max unaona logo ya Yanga. Tunataka mwaka huu rotation ikifanyika unaona vyuma. Yaani anapumzika fulani, anakuja fulani. Unaona? Yaani kuna mechi inakuwa ipigwe tucheze Yanga, alafu mechi inaisha watu wanaulizana, kumbe hatujamuona Okelo leo hapa. Nataka tufike huko. Na tushafika. Tukimaliza kutangaza hizi signing mbili ndio mtanielewa maneno yangu. Top signing nyingine mbili, tukizimaliza tu hizo ndio mtaelewa kwamba Yanga aim yetu safari hii. Huo wema hatuna sisi hapa. Subiri.
Kaka, hapa nilikuwa nataka kuna swali la ziada ambao sisi na magazeti mengi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua hiyo bilioni 15 ni kila kitu, ni usajili mmefunga hata ambao wao wanakuja.
Yani hiyo ni budget, yes, ni total budget ambayo tumespend kwenye dirisha hili 15 billion. Kwa maana yake wewe ukiandika story yako kwa wasomaji, hata ukiandika tu timu hii ya bilioni 15, msomaji anajua hiyo ni Yanga hiyo. Kama una uvivu kuandika Yanga, andika tu bwana timu ya bilioni 15 jana imeshinda goli 8. Kwa mtu anajua hao ni Yanga walikuwa kwenye shughuli zao za kawaida.
Uwanja wa Uhuru ni mdogo ukicompare na Benjamin Mkapa. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba changamoto za msongamano hazitakuwepo, lakini pia kiusalama? Na je, kwa kutokana na udogo wake, maana yake kuna wanayanga wengi, wanayanga ni wengi sana, hawataweza kushuhudia pale live. Kuna uwezekano mwingine ambao mtafanya ili kuwakutanisha kwa pamoja, waweze kushuhudia wakiwa kwa pamoja, au hapo mmeiweka vipi?
Sawa. Bana, tusikizane kidogo. Kuna swali zuri sana kauliza hapa dada yetu Tima. Kwanza kuhusu namna gani, kwa sababu najua timu ikishakuwa kubwa kama hivi, ikishakuwa na profile kubwa kama Yanga hivi, sio tu wana Yanga ambao watamani kuja tarehe 9 kuona timu yao. Wako watu wanatamani kuja kumuona Peter Shalulile na hawahusu. Wako watu watasafiri kutoka sehemu mbalimbali waje waone hizi signing za Yanga. Kimzungumza Peter Shalulile, anazungumza profile striker mkubwa barani Afrika, number 1 striker barani Afrika. Kwa hiyo kuna watu wako Kenya, wako Burundi, wapo Uganda, wanatamani kuja. Tunaweza vipi kama Yanga na udogo wa uwanja Uhuru tu maintain kwanza kusiwe na msongamano mkubwa, lakini pia tunawahudumia vipi watu ambao watashindwa kuja kuona hizi timu? Kwanza namba 1, wana Yanga, hii ni muhimu sana.
Namna pekee ya kuepusha msongamano ni wewe kuwahi kununua tiketi yako. Ndio namba moja. Yaani ikitokea tarehe 4, tarehe 5 tiketi zimeisha, maana yake mnatupa rais viongozi kucommunicate kwa umma kwamba tiketi zimeisha, ambao hamna tiketi msije uwanjani. Kocha kwanza kwa mwana Yanga ambaye una hamu ya kuwa kwenye siku ya kihistoria, nunua tiketi yako mapema. Hilo ni namba moja. Lakini namba mbili, wenzetu wa Jeshi la Ulinzi na Usalama wametuhakikishia kwa capacity hivyo na matarajio watu wanaweza kuja compare na watu wanavyoingia kwenye uwanja wa Uhuru, kutakuwa kuna ulinzi wa kutosha wa kuhakikisha watu na mali zao wanakuja salama na wanaondoka salama kurudi majumbani kwao. Namba tatu, sisi kama Yanga tulitamani uwanja wa Uhuru ungefaa, tulitamani siku hiyo ya tarehe 9, tulitamani kama Yanga, yaani KMC kuwe na Yanga Day tuweke watu pale. Tulitamani kule Mbweni Isamuyo kuwe na Yanga Day tuweke watu. Tulitamani Chamazi kuwe na Yanga Day tuweke watu. Tulitamani uwanja wa Uhuru kuwe na Yanga Day tuweke watu, ili timu ianzie KMC isalimie pale, iende Mbweni isalimie, iende sijui Chamazi isalimie, ije Uhuru. Lakini sasa hatuwezi. Kwa hiyo eneo ni moja tu, uwanja wa Uhuru. Kama eneo ni moja, maana yake wewe tusaidie sisi viongozi kwanza kwa kununua tiketi mapema, uwai. Tufunge lizoezi mapema. Likishaisha maana yake hata uratibu wa control watu wengine unakuwa kwenye eneo zuri. Timu utaipeleka vipi? Ligi tarehe 12, tarehe 12 kuna ngao ya jamii. Tarehe 14 siku 15 ligi inaanza. Kwa maana yake hatuna hata muda wa kuambia wanayanga baada ya tamasha wengine njooni kesho muione timu. Maana yake baada ya tamasha tarehe 9, tarehe 12 kuna ngao ya jamii. Kwa maana yake tunaamini kwa ambaye labda atakosa kuiona Yanga kwenye tamasha lake atakuja kwenye ngao ya jamii. Ngao ya jamii akikosa tutakutana wapi? Ruangwa. Kwa hiyo timu itazunguka kwenye ligi na wanayanga itakuwa fursa ya kuona wachezaji wenu na tutafurahia pamoja timu yetu ikiwa inacheza inshallah. Karibu
Swali la mwisho. Mara mwisho kwenye ile press iliyopita, mkurugenzi ulisema kwamba baada ya wiki 6 kupita utakuja kutoa ripoti za hali ya Pacome.
Pacome.
Sasa kwa mashabiki Yanga wanatamani kufahamu hali ya Pacome mpaka sasa imefikia wapi na atakaa kiasi gani?
Yeah. Yes, kwanza nipende kuwaambia wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans. Namba moja, Pacome ni mchezaji wetu, amesalia na mkataba kwenye klabu yetu ya Yanga, lakini kwa ushauri ambao tumepata na madaktari, Pacome hatutakuwa naye next season. Kwa hiyo klabu itachukua jukumu lote la kumhudumia kama ambavyo tumefanya kwa wachezaji wengi huko nyuma. Tutamhudumia, ataendelea kuwa kwenye klabu yetu, atapata haki zake zote ambazo anapata kama mchezaji, lakini tumemuondoa kwenye dirisha letu la usajili. Yaani wachezaji ambao tutawasajili kwa ajili ya msimu ujao, Profesa tumemuondoa. Tunataka apone vizuri vizuri vizuri, akishaimarika inshallah atarudi msimu ujao kuja kuipambania Yanga yetu. Kwa hiyo habari ni kwamba Pacome Zouzoua hatutakuwa naye kwa next season kwa sababu mimi tumuondoe, tumpe muda wa kutosha aweze. Kwa hiyo dokta akituambia ni miezi 4, ni miezi 5, mimi sitawaambia wewe hakuna shida. Muhimu Pacome anatakiwa apatiwe matibabu sahihi na arikave akiwa vizuri ili next season tumpate akiwa kamili. Kwa hiyo taarifa ambayo nimeona nitoe kwa Pacome Zouzoua. Karibu.
Semaji, nilikuwa natamani kufahamu mnasajili Bruno Pereira na vipi kuhusiana na wachezaji ambao hamtokuwa nao msimu ujao kwa maana
Anaulizia kuhusu wachezaji ambao hatutakuwa nao msimu ujao kwa maana ya thank you. Ziko taratibu ambazo zinaendelea za kiuongozi. Kuna wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao, kuna ambao tumeterminate mikataba, kuna ambao tunawatoa kwa mkopo. Taarifa hii CEO ameniambia anaicompile kwa pamoja, tutakuja kuitoa. Kuna wengine nafikiri mmeshaanza kuwaona wameshaanza kupata timu. Nimeona winga wa mpira Buba ameenda Wiliete ya Angola. Tumtakie kila laheri winga ya boli Buba aendelee majukumu yake huko Angola. Acheni unafiki.
Winga ya boli Buba tumeshamalizana naye, kwa maana yeye tumeshafanya termination ya contract, hajaenda kwa mkopo, tumeterminate contract, anaendelea na majukumu yake mengine. Kila la heri tumtakie huko anapokwenda. Kwa hiyo habari hii tutakuja kuicompile na tutaitoa yote kwa pamoja. Bwana, hawa mikataba imeisha, hawa tumefanyaje, hawa tumefanyaje. Kuna wachezaji ambao mikataba ilikuwa imemalizika na zikawa rumors nyingi. Nani nani kwa mfano? Nani? Maxi ana mkataba na Yanga huyo. Mwamnyeto mkataba wake ulikuwa malizika, na nichukue fursa hii kuwaambia waandishi wa habari, Bakari Nondo Mwamnyeto ameextend mkataba wake kubakia na Young Africans. Watu wa Tanga wanatikisa vichwa nyie. Ameextend contract yake kwa miaka mingine miwili, anabakia ndani ya klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Azizi nani? Azizi Andambwile yuko Avic Town sasa hivi aendelea na mazoezi. Umemwona wapi wewe Kaziki mazoezini?
Inaonekana kuna video sita.
Hamna.
No, hakuwa sehemu ya mazoezi.
Hakuwa sehemu ya mazoezi. Huyo ameweka sawa. Hakuwa sehemu ya mazoezi.
Kuna jina la taji msemaji kama
Azizi ni mchezaji wa timu gani ile? Al Ittihad, na ana mkataba wa mwaka mmoja kule. Unajua haya mambo mbona yanatokea sana. Juzi hata si Okello kaenda kwao kwa timu yake atembelea huko jamani. Haya mambo ni ya kawaida kabisa, yani mtu kutoka hapa akaenda sehemu nyingine au timu yake huko anacheza vizuri na watu wake, kutembelea sio shida. Issue ingekuwa kavaa jezi na train na Yanga, hapo Yanga tumevunja makubaliano na tungepigwa hata fine. Lakini kutembelea wenzake, kuwasalimia ni vitu vya kawaida. Shida yenu mmemiss sana Aziz Ki. Yaani mpaka waandishi mmemiss kweli Aziz Ki bwana arudi. Watu wanaomba dua saa hizi Yanga wasahau huyu asirudi huyu. Nyie mna force bwana Azizi vile amekuja kusalimia ndugu zangu, ni mkewe yuko hapa na familia yake, amekuja kuenjoy maisha, likizo ikiisha aondoka kwao. Si ndio bwana Jadu?
kama
Kwenye mfumo kwa maana ya usajili, kwa maana ya kuweka kwenye mfumo wa usajili.
Eh.
Tunaona kwenye taarifa ya website kwamba wamepata kamilisha usajili wa vijana pia.
Sasa unajua kaangu Ndimbo naye Ndimbo. Hapa alifanya kwa nia njema kukumbusha watu kwamba mfumo wa usajili kwa kidigitali TMS bado siku 25 timu hazijaingiza majina bado. Shekhe, watu wanakamilisha dili bado masaa mawili. Alifanya nia njema kukumbusha watu, lakini sio habari ya kushtua, yani sio kwa sababu yule ni mfumo tu wa kuweka document, shughuli imeisha. Watu dili kubwa wanazifanya hata lisali moja kabla isha kufungwa. Watu wana dili la final wanaingiza kwenye system, maisha yanaendelea. Nafikiri pale alikuwa amelenga timu nyingine nyingine huko.
Kama sijakosea, Young Africans ndio timu ya kwanza Tanzania kuwa na kocha wa set piece.
Yeah.
Mmedhamiria nini pengine kwa msimu ujao, lakini pia mnaona kitu gani kwenye timu yenu kwa msimu uliopita, lakini mwalimu
Sawa. Kuunda benchi la ufundi lenye mtaalamu wa set pieces. Lengo letu ni kuhakikisha katika michuano ambayo tunakwenda kucheza hasa Champions League, ukiangalia wastani wa magoli ambayo yanafungwa mengi ni magoli ya cross, mengi ni magoli ya kona. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama yule, maana yake anakusaidia into details. Sasa tukishashiba vizuri, tukaelewana vizuri, kuna mechi tukienda, kwa mfano labda Sheikh Amri Abeid Arusha, sasa tukaamua tukona 3 goli 3, shughuli imeisha. Sasa tukaamua, sababu tuna wataalamu, tuna mastreka wazuri kwenye vichwa, tukaamua tu mapema kona 3 goli 3, shughuli imemalizika. Kwa hiyo yule ni mtaalamu ambaye tuna aim kwenye michuano kwanza ya CAF Champions League, ambako wastani unatuambia magoli mengi ya vichwa yanafungwa huko. Swali la mwisho, karibu.
Semaje, mlipigwa faini milioni 100 kutoka kiwanja Simba vinabadilisha jezi. Hamjatoa bili au bili mlipia mwenyewe?
Hatujafanyaje?
Milioni 100 mlipigwa faini ya kuto kulipia vyombo vya kubadilisha nguo
kwenye mechi ya JKT semaji,
Ndio anasema hatujatoa bili. Tunavolipaga tunakushirikishaga.
basi
Maana ameniambia hamjatupa bili.
hatujaona kama ile ya milioni 30 yani watu wanataka kufahamu
Hiyo taratibu za kiofisi ishaendelea hizo.
la maajabu mmelisema.
Na zisha lipo kama kawaida. Niambie. Maliza bana, ndugu zanguni, nawashukuru sana. Na narudia tena, waandishi ambao mnataka kwenda Geita, Milango yangu iko wazi hapa, mje muandike majina yenu. Simu sitapokea. Simu sita.